Mapastors wengi bado wanatumia hii maji ya kuoshea maiti. Hii ni mchezo ambao imekuwa ikiendelea. So wewe unashindwa, mbona niko so glued into this particular church, na kwa hii church nasikia tu mavitu mavitu tu haieleweki. So jana nikafanya episode, watu wakasema we could want to hear from that particular guy, na mimi nimefanya juu chini musikie the audio part.
To come unauzia maji, unauzia like, have you ever asked yourself, mtu akipelekwa mochari anapelekwanga akiwa uchi? Anapelekwanga na Anakwanga amevaa nguo.
Si kuna ile nguo umevaa?
Wakati anarudishwa zinarudingi na maiti, zinarudingi amevaa nguo mpya. Hizo mzee zimeenda wapi?
Na watu wa nyumbani.
Waste ya maiti iko na power sana.
My guys, jana niliguzilia hiyo story, watu wakasema hatukuelewi zaidi ya hapo. So mi nimefanya juhudi, hii video, the actual original video iko hapa tu YouTube, na I'm going to share at the end. At the end mahali tu nitawaambia pahali mnaweza, lakini on my Telegram nimeweza kupost hii video, on my Facebook nimeweza kupost hii video ya huu jamaa prophet ambaye anasema aliyaona yote, mapastors bado wanatumia hii maji. So there is also another video that is playing on your screens. Watu wanasema oh, Betty Bayo amezikuriwa. Sasa angalia huyu jamaa, angalia anaongeza mchanga kwa kaburi ya Betty Bayo. Okay, tulieni ni wapange. The reason kaburi ya Betty Bayo haikuwa imefunikwa is because kulikuwa na kesi kwa koti ambayo ilikuwa inaendelea. That was the only reason yenye ilikuwa imefanya wasi ifunike, yani wakoroge hadi mwisho, because watu wengi huanga wana recall wanasema, hey, by the way ulituonyeshanga mahali mawe kwa kaburi ya Betty Bayo ilikuwa imefika hapa juu, but walikuja wakaeka mchanga, but hatukuwahi ona kakikorogwa hapa juu. Na ukiweza note hiyo video ni yake, hata unaona jina yenye iko hapo tu kwa msalaba yake ambayo inasema it is Beatrice Wairimu Mbugua. So watu wangu, it is not guesswork. Saa hii wanataka kukoroga ile kaburi, waifunikie kabisa kama zile zingine. Kitu ingine, kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inaendelea, but saa hii hizo story ni kaa zimeisha kabisa. Hakuna mtu anashindania na mambo ya Betty Bayo saa hii. It is gone. Wenye ulikuwa mnafightia justice, it is gone. Saa hii mwili imekaa miezi ni ngapi? Mwezi wa tano, ni mwezi wa tano huu, kama sikosei, ni mwezi wa tano, na haiwezi kuwa mwili umekaa chini kwa mchanga miezi 5 alafu unataka uone uso itakuwa tu vile vile, na hiyo mvua yote imenyesha. Sometimes ni vizuri, mvua ikishanyesha maji ishaingia kwa mchanga, so ishaharibu that particular body, ishaiharibu kabisa. Hiyo usiweke kwa akili ya mwili. Kama alikuwa amegongwa chupa ya kichwa, hiyo wachilieni tu iende, let her soul rest in eternal peace. So my guys, we can start our episode today, ambapo naendelea kuexplain venye mapastors wanatumia nguvu za maiti kuattract people in their maiden business, because kanisa siku hizi ni kaa biashara, they don't have any difference. So kuna tule tu Holy Communion nilionanga ukienda kanisa kwa Kanyari. And by the way, kuna episode ingine ina drop ya Kanyari, nimepatiwa information ingine hadi nikakuja kuona, guy, I think there is something wrong with our churches na hamtaki kuaddress. Sitaki kuongelea mambo ya propaganda online, nataka kuongelea ile mambo huanga ina happen. I have the actual evidence. So watu wangu, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Welcome to today's episode. Today it's on 13th March 2026, saa moja na dakika 58. That is East African time as we are recording this particular episode. Kuna this particular guy ambaye aliweza kuexpose yale mambo ambayo inaweza kufanyika kwa makanisa. Alikuwa anafanya kazi pale kwenye mochari, na the reason alikuwa anafanya kazi kwa mochari, mtoto wake alikuwa amekaa pale kwa mochari, amewekwa for more than 21 weeks because jamaa hakuwa na fedha, jamaa hakuwa amejiweza, so ilibidi aende tu atafute hapo kazi, na amekuja kufunguka. Ilifika mahali yeye akaacha hii kazi, but ameweza kukuja kufunguka, akatuambia kuwa mapastors, they even wanted to go to an extent ya kulipa shilingi 300,000 kwa hiyo kibuyu ya lita 5 ya hii maji ya kuoshea maiti. Nataka mshike hapo. So wakati nyinyi munaona huko nje matatizo imewalemea kabisa, na kuna hizi churches fulani unaenda, jaribu ku step aside. Sisemi utoke kwa Mungu, Mungu ako kwa roho yako. Nataka ustep aside kidogo. We unaona hey, kuna mashida inaenda, sielewi, but wewe uko consistent in this particular church yenye huelewi. Just step aside, angalia, refresh, wacha kwenda huko tena, anza kujiuliza, nitasaidika kivipi? Mbona kuko hivi? Uanzie, because watu wengine ni kama hata wanaozea kwa kanisa. You know, JCM ni kanisa ambayo mnaipenda nyinyi wote na sikatai. Mi hakuna siku hata moja nishaipiga JCM. Mimi huanga na question JCM. JCM kuna watu huanga wana claim kuna energy harvesting. But hii energy harvesting hakuna mtu ashawahi explain vizuri kama venye mimi nime explain. Nikaambia this is what is called energy harvesting. Unakuwa glued to a certain church, kazi kuitishwa pesa. Na kama umesikiza Bishop Ben sana, kuna time kwa mahubiri yake alisema, mahali nimefika mimi si wa kusaidia Wakenya tena, mimi ni wa kutumiwa nisaidie Wakenya. Siwezi toa pesa zangu kwa mfuko nisaidie Mkenya, lakini Wakenya wanaweza toa pesa kupitia platform ya kwangu ili wasaidike. For example, kuna mtu amekuja anahitaji usaidizi kwa ile kanisa. Yes, atasaidika, but bishop ama pastor atapata share yake. You have harvested something from that particular person. What is energy harvesting? Mbona watu wakienda pale JCM huanga tu wanasikia kutoa? Is because kuna madhabahu ambayo imetengenezwa pale at the tabernacle pale Bypass Ruiru Branch. Wageni wanapokuja, hasa wote wanabiashara, na ukiona place inaenda na biashara wengi, unafaa ujichunge sana. Ukiona place wanabiashara wanaenda, unafaa ujichunge. Kitu ingine, biashara ukienda pale inafilisika na kuna kitu mbaya itafanyika kwako. Huanga napatiana two examples. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Honorable Jeff Mathai, kila mtu alikuwa anamjua, alikuwa mfuasi wa JCM. Now we are talking about the energy harvesting part. Pale JCM ukiwa umeenda and mseka Jeff Mathai hata alinunulia watoto uniform, pesa yake nyingi ilitumika pale, but at the end jamaa alisota. Wakati alisota, JCM walisema aje? Huyo jamaa ameruka kichwa. Basi tunajua hakuruka kichwa, jamaa ako poa. Kuna ule jamaa wa microfinancing, Kampuni yake ya kukopesha maloans sacco iliishia pale JCM. Yaani kuna hii agency ukienda pale unatoa tu, kutoa. Nataka ushike hivi, kutoa. Yaani unatoa tu, lakini hupati, we ni kutoa tu. Kuna dema alikuwa anaitwa Dama. Dama alikuwa anatoa pesa, kumwaga pesa pale. Ilikuwa imefikia to an extent biashara yake imeenda chini until wakakosana na huyu bishop, ndio akaanza kufunguka macho akarealize, hey, jamani, na hapa nikaa nilikuwa nimepotea njia somehow, nilikuwa naangusha tu pesa kama mwenda wazimu, kila kitu yangu yote. Nataka uniambie hivi, ni biashara gani hiyo hii town inakupatia faida ya more than 50,000 kwa kuuza spares, kwa kuuza mawe, kwa kuuza mbao, faida more than 50,000? Because Dama alikuwa ananunua unga na anapatiana every Sunday more than 50,000 Kenya shillings, more than 100,000. Anaenda anasaidia kununua majiko sijui nini. Alikuwa anatoa pesa nyingi. So unataka kuniambia hii town kuna biashara unaweza make faida ambao unajua faida ndio mtu huanga anatumia kuendelea kununua, kuongeza stock ya duka, kulipa rent, kulipa stima, kulipa wafanyakazi, kufanya shopping ya kwako nyumbani, kufuel gari in one week. Kuna biashara watu wanafanya hapa town connected to churches, energy harvesting. Nataka tufunguke hiyo mambo. They have been happening. Mtu asikuja kuchoche ati Mungu anaweza kupatia kitu alafu akuitishe. How? Akupatie thao alafu anataka umpatie 50. Kama alikuwa anaitaka angekata kabla akupatie. You should know that. Tena fungukeni macho. Hizi mavitu mnaambiwa ni kanisa ya Mungu, hizo ni ma buildings. Those are buildings. Watu wako kazi. Sasa nikuulize leo JCM ikifungwa, hiyo shamba itabaki hapo kuwa ya Mungu ama bishop atatengeneza building kubwa hapo? Maybe hata atatengeneza club ama supermarket ama ikuwe garage. Okay, ushaenda place ukapata church imefungwa, hiyo place huanga inabomolewa, anatengeneza kitu ingine. Na si mlituambia hiyo ni nyumba ya Mungu, hiyo space ni ya Mungu? Mbona hamukuiachia Mungu wakati mlitoka hapo? It is a time tuanze sasa kufikiria beyond that. Huyu jamaa amenifungua macho sana. Hiyo episode lazima mtaiwatch. Na sitaki muachie hii video hapa. Ukienda YouTube inaitwa The Dark Business Inside Mortuaries, ama uandike hapo maji ya kuosha maiti. Hutapata mtu mmoja, utapata watu wengi wakiconfess wakati alikuwa anafanya kazi kwa mochari ama wakati saa hii anafanya kazi kwa mochari, bado mapastors walikuwa wanakujia haya maji. Sasa kwangu mimi nimeweza kusikiza hizi video zote, na before hiyo video zingine ni za 1 hour, zingine 30 minutes. Badala uende uwaste hiyo time yote, siwacha nikusummarizie venye walisema.
Waste ya maiti iko na power sana. Unaona hata walevi wenye mnaonanga they are so much addicted into alcohol, sio kupenda kwao. A spirit of a departed soul inakuanga converted into him through one of his thing that yenye aliacha, ama hata maji yake wakati alikuwa anaogeshwa. Ukiogesha maiti, hiyo maji inaweza convergiwa mahali pamoja, then mtu anakuja ananunua. Unaweza pata mtu wa kupika pombe anakuja ananunua.
Wakati anaenda kupika pombe anapika nayo. So the spirit of this person inakushikia pale, you will be a customer there forever. That's why utaona kwa makanisa mengine washirika wanateseka kama mburukenge, lakini hawawezi toka.
That is the thing. Washirika wengi wanateseka kama brukenge, hawezi toka kwa hiyo kanisa. Unajua kwa nini ni ngumu? Ni madhabahu ya mtu ambaye amekufa. Huyu amekufa, na because amekufa saa ni mapepo zake zinawasumbua. Hayuko pale ati anaweza revoke asema is a no, hii wacha tubadilishe, sijui, huyu ashaaga. So mapepo bado zinaendelea kuwasumbua left, right and center. Wewe unajiuliza, mbona naenda hii cha? Ushawaiona kuna wamama fulani hata kosa kutoa pesa ya kanisa, lakini kwake wanalala njaa. Kwake analala njaa, but akiambiwa toe pesa ya kufanya hivi pastor, yeye anatoa. Nikwambie kitu ingine, maisha ni experiment. Hebu kataa kutoa uone venye kutafanyika. Si wanashinda wakikutishia. Kataa kuitoa uone kutafanyika nini. There's nothing that will happen. Na hapo ndipo utaanza kufunguka macho. Mimi nasemanga hivi, watu husoma kupitia mistakes. Ukifanya mistake, hapo ndipo huanga unasoma unasema, ah, yeah, hapa ilikuwa blunder. Wengi wenu huanga mnauziwa uoga ati you know wewe ukikufa utaenda kwa shaitani. Nani ashaienda huko akarudi? Nani huyo ashaienda huko akarudi? Tuanzie hapo. Mtu asikuuzie uoga ili ukae maisha ya mateso, usijitese. Watu wengi siku hizi wamelewa excess. Excess ni mbaya. Unasikia ile excess ya mwisho, but yeye hajui nini inamuumiza hivi vyote, hajui, haelewi. Watu wangu, sijui nitawafunza hadi lini, ba tusikize, tusikize.
Kwa nini? Ile madhabahu wameshikwa nayo iwezi kubali watoke. The spirit of a departed person. Ndio maana unaona ajali ikifanyikia mahali hapo mahali kuna labeliwa black spot.
Black spot.
Why is it black spot? And why is it ni hapo ndio ajali inafaa ifanyikie? Can I tell you why? Pikipiki ikigonga mtu hapa na akufie hapa, wakati huyu mtu anatolewa mochari arudishwe hapa, kufanywe tambiko hapa. Wakati ana pictorial, nilienda pale kuvuruta that drawer in the mortuary. In fact, the mortuary attendant alikuwa ameshakuwa used to kwangu because kutoka alipoingia nilikuwa naingia ingia kule kuangalia. So I rushed there kwenda kuangalia, nikapata hiyo drawer ya baba yangu hakuna.
The drawer yenyewe hakuna ama?
Mwili wa babangu haiko.
Oh.
Watu wangu wa power, imefikia mahali ambapo jamaa mwenyewe anaitwa Amos Kiteme alikuwa mortuary attendant. Ni huyo jamaa mwenye marasta rasta na ameweza kufunguka mambo mengi. Some of these particular stories nimezicompile on my Telegram channel, but hii interview yake yote nimeiweka on my Facebook channel. So today on 13th, ukibahatika utaipata pale, because sisi wanga tuna make a lot of post. Hii video nitaipin for one good week. So ukiingia pale kwa Facebook page ya Eve Media Kenya, ile video utaona ikiwa imepiniwa ikiwa ya kwanza ni hii video ya huyu mzee. It is wise muochie hiyo video hapo, alafu hapo hutasumbuka na advertisement sijui nini. But hapa kwa YouTube, continue supporting this channel because hapa ndipo mtaweza kufungukia macho.
I have a lot to say, but nimeamua kutengeneza another episode. Kuna Pastor Victor Kanyari. You have been on my radar for a long time. Sasa nimeweza kupata tangible evidence ambao inakufunga, na it is quite a very good episode wakati nitaiachilia, because nimekuja kusoma mambo hii familia yote ya kina Kanyari kuanzia mamake. Sasa Kanyari na wa brothers wake wanaendelea kutumia Wakenya vibaya. I have to say it. Alafu wote huanga wanajifanya prophets, but kuna kitu haikuangi right. Unapatanga watu wenye wamejaa kwa church zao wako na upungufu fulani. Sijui nitumie hii jina niseme ni kama masaiko. Okay, I'm sorry kwa kutumia hiyo jina, si poa, but ukiangalia kuna pahali hawajafikia, you get it. But najua kila mtu anakuwa na upungufu wake, but why this? Why this? Nimeona video ya Marion Naipei akitusi wa Kenya. Sijui ni wachezee, ni mbaya. Hii video inafaa upunguze volume kidogo. Sikiza.
Zako tumekubebea. Matako ni zako tumekubebea. Baba anauliza tumetoka Mombasa kufanya nini?
Eti Mombasa kufanya nini? Kupeana kuma. Uko na kuma ya kupeana wewe?
Hatukula nangi sisi. Sisi hatukula nangi.
Unadhani sisi ni malele?
Ui. Guys, I have to go. Baba, unapenda?
Msolombo.
Sisemi kitu. Bye bye.